Yesu alipofika pale kwa kina Lazaro, dada yake Lazaro akamwambia, ungalikuwepo ndugu yangu asingalikufa. Hawakujua ya kwamba familia yao tu nayo ilipakwa mafuta ili Mungu akajitukuze. Kuna vitu tunapitia tunaona kama vile tumekataliwa, tunaona vile kama hatupendwi, tunatia aibu, lakini kumbe Mungu ametupaka mafuta na Mungu anataka kujitwalia utukufu kupitia sisi. Leo badilisha maombi yako. Acha kuomba Mungu aondoe jaribu. Acha kuomba Mungu aondoe mateso. Mwambie Mungu, nionyeshe utukufu wako. Umesema unataka kujitwalia utukufu kupitia maisha yangu, inatosha. Show me that glory. Nionyeshe huo utukufu. Ni kweli hauna kazi, acha kulia kuomba Mungu akupe kazi. Mwambie Mungu, nionyeshe huo utukufu, maana umesema unajitwalia utukufu kupitia mimi. Mungu, inatosha, nataka niuone huo utukufu. Hicho ni kiwango kingine cha maombi. Umeomba Mungu akupe mume, ngoma inaenda miaka 38, miaka 40. Mwambie Mungu, nionyeshe huo. Acha kuombea mume. Mwambie Mungu, show me that glory. Na hao ndio alikuwa ni maombi yangu siku zote. Mungu, nionyeshe utukufu. Umesema unataka kujitwalia utukufu kupitia mimi, bila kujali hali nilionayo, nionyeshe utukufu wako. Sijui ni kitu gani unapitia wakati huu, lakini nataka nikwambie Mungu anaenda kujitukuza kupitia wewe. Mungu anaenda kukufuta machozi yako. Mungu anaenda kuondoa aibu yako, na Mungu atakuheshimisha. Kila mtu atasema hakika Mungu yupo.